Licha ya tamko lililotolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa wafanyabiashara kushusha bei kwa kipindi hichi cha mfungo wa Ramadhani ili kuwapesishia watu wa makundi yote kuweza kumudu bidhaa ambazo zinatumika sana katika kipindi hichi, lakini suala la mafuta ya kupikia bado limeonekana kuwa ni tatizo visiwani Zanzibar. Zenj TV imepata nafasi ya kuzungumza na wananchi mbalimbali katika soko la Darajani ambapo wamelalamikia kuhusiana na kupanda kwa bei ya mafuta ya kupikia. Kama tunavyojua, Ramadhani ni mwezi wa ibada na mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani kwa waongofu kwa watu. Katika kipindi hichi cha mfungo wa Ramadhani, wafungaji wote huandaa vyakula mbalimbali maalumu wakati wa kufuturu. Vyakula vingi ambavyo hutumika katika kipindi hichi yana uhitaji kwa kiasi kubwa cha mafuta ya kupikia. Lakini kwa Ramadhani ya mwaka huu mafuta yamekuwa gumzo katika upatikanaji wake.
Ni mafuta. Dumu moja la mafuta sasa hivi mtu ananunua 63. Unaona? Ile kidumu cha lita 5 ambacho wewe ukinunua 3000, 2500, leo kinafika mpaka 6000. Unaona hivyo? Kwa hivyo tunamuomba rais ili swala aliangalie kwa kina na waziri wa biashara. Unaona? Je, mafuta haya yapo au hamna? Ikiwa yapo maghalani, kwani wakatupandishia bei? Na ikiwa maghalani yapo, kwani hayatolewi?
Kama mafuta sasa hivi yamepanda bei sana. Mafuta lita moja tulikuwa tunanunua, mimi mwenyewe nilikuwa nanunua mafuta 3500 lita moja. Lakini sasa hivi mpaka yamepanda 7500. Hebu rais atizame kutoka 3500 lita moja ile ile mpaka 7500. Mlaji kaongezewa bei mara mbili. Yale 7500 sasa hivi shilingi 15,000. Kweli uhai upo huo? Si angalau imeongezeka shilingi 500 au imeongezeka shilingi 1000. Mpaka tumefikia sisi wanyonge kama mimi siwezi kula vitu vya mafuta tena sasa hivi. Ingawa si vizuri, lakini pia ni vizuri kwa sababu mapishi ya mwezi wa Ramadhani yote ni mafuta. Ukitaka kaimati, ukitaka mandazi, ukitaka chapati, ukitaka hiyo ndizi, nazi pia sasa hivi ishapanda bei, hainunuliki. Nyuma wiki moja nazi ukatununua mpaka shilingi 500 mpaka 700. Sasa hivi isharejea bei ile ile shilingi 1200, 1300, mwanzo shilingi 800.
Mwaka huu kidogo ziko juu kwa sababu tumezoea ile chupa moja drop tunanunua 2500, 3000, lakini kwa sasa hivi inauzwa 4500 mpaka 5000 na ilifika mpaka 5500. Kwa hiyo kiasi fulani ina cost fulani kibei, ina cost sana kibei kwa watu ambao wana kipato cha chini kama sisi.
Aidha, wameeleza kuwa bidhaa kama ndizi bado bei ziko juu, suala ambalo linawatia unyonge watu wenye kipato cha chini.
Bado katika biashara ambayo kama hii muhogo, ndizi bado iko juu sana. Kwa sababu nimechukua ndizi sasa hivi lakini nimeanziwa shilingi 6,000 ndizi ambayo chana moja. Wakati rais katoa tamko kuwa vitu vishushwe bei, lakini bado usikivu umekuwa bado mgumu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika Ramadhani hii, awape moyo wa imani ambao wanaofanya biashara ili watushushie bei ili na sisi tupate bidhaa kununua.
Tutoshi. Mie nimerudi na mikungu mitatu, mimi nafanya kazi ndio tunazungumza hapa, sina ndizi. Kwa sababu ndizi tunaoipata haikizi haja, watu ishakuwa wengi.
Na kwa upande wa bidhaa nyingine kama za nafaka, bei ziko za kawaida kiasi ambacho kinawezesha watu wote kuweza kununua.
Mujibu wa tamko la rais alilozungumza kwamba bidhaa zifanywe bei za hafifu ili raia wote wawe wajisikia katika huru na wajisikia katika amani kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mimi mujibu ulivyofika sasa hivi na kununua vitu hapa Darajani mpaka sasa hivi tumefika kwa wauza bidhaa wanatizama kwa roho za kibinadamu.
Labda mihogo bei unapata mpaka 2000, alhamdulillah. Naona kwa bei kwa sasa hivi ziko vizuri baadhi ya vitu.
Hawajapandisha kama vile wanavyopandisha kutokana na agizo kutoka kwa rais. Kwa hiyo bei afadhali zinaridhisha.
Naziona ziko vile vile kwa kweli, hazijabadilika sana.
Kiangalia bidhaa za ziliopo masokoni, madukani ni kama za kawaida tu. Naona na mtukufu rais alisisitiza kwa bidhaa mwezi wa Ramadhani zisipandishwe bei ili walaji walio maskini, walio na pesa, walio kwa hawana pesa apate kitu alau cha kufutari kwa mwendo, alo kitu cha kawaida, asipandishwe bei ikawa ni kubwa, ikawa maskini haiwezi.
Thuwaibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, Usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.